Niguse Tena sehemu ya 55. Ilipoishia. Safari ikaanza kichwani na muwaza huyo mtoto Fatuma aliyeniambia. Nilipofika eneo waliponiagiza, niliona gari la, nilipolifikia nilishtuka sana. Ilibaki kidogo nikimbie. Endelea. Bruno aliniambia nisiogope mimi wa kiume hapo. Nikapiga hatua kusogea zaidi huku natetemeka kwa uoga baada ya kumuona Bruno na vijana wawili nisiowafahamu wakiwa wameshamuweka yule dada askari kati. Sikujua waliwezaje kufanya hivyo, na dada alikuwa ametulia, nikawa naogopa sana huenda wamemua tayari. Niliingia kwenye gari nikakaa mbele na Bruno. Muda huo wale jamaa wapo kiti cha nyuma wanamshika shika yule dada sehemu mbali mbali huku wanacheka sana. Safari ilianza na sikujua tunapoelekea, ila baada ya mwendo kidogo, kwa sauti ya kunong'ona nikamuuliza Bruno, huyu dada bado yupo hai? Ndiyo, ila hajielewi, tumemhusisha dawa za kutosha. Niligeuka nikamwangalia na kugundua kweli walikuwa wamemlewesha, yani hakuwa anaelewa chochote. Safari yetu iliishia nyumbani kwa Bruno, tukamshusha yule dada na kwenda kumlaza kitandani. Mmoja wa wale jamaa alianza kupapasa miguu ya yule dada kupanda mpaka mapajani huku wengine wanashangilia. Alipandisha sketi akawa anashika shika kule Uswizi huku anamtukana sana. Unaleta dharau kwa wanaume sasa, hautarudia tena ukitoka hapa. Jamaa aliongea huku anaivua sketi ya yule dada. Wote tuliokuwa pale hali zetu zilianza kuwa mbaya. Yule jamaa alipomaliza kumvua sketi, macho yetu yalitua kwenye mapaja ya dada yule yaliyokuwa yanavutia sana, ila kwa upande wangu bado nilikuwa mwoga na sikuwa tayari kwa kitendo walichokuwa wanataka kukifanya. Wakati yule jamaa ameanza kuvua nguo ya ndani ya dada yule, Bruno aliingia na kamera. Akauliza nani atakuwa anachukua show. Nikadakia kuwa mimi nitafanya hivyo, nilitaka niwe bize na kamera ili wasiniambie nishiriki kwenye ule mchezo mchafu waliokuwa wanataka kumfanyia yule dada. Ni kweli nilikuwa na hasira naye sana kwa kitendo alichomfanyia Bruno, ila adhabu ile kwa upande wake niliona ni kubwa sana. Nilichukua kamera nikaanza kuchukua, ila Bruno akaniambia nisichukue sura ya mtu niishie kifuani, ila yule dada niwe namchukua kote na sura. Walipomvua nguo zote mwenyewe nilipagawa, kwani mdada alikuwa na kimbunye cha ukweli kilichojaa kama kitumbua cha 200. Bruno alianza kumwingilia. Baada ya hapo wengine wakafuata kwa zamu huku wanamtukania mama yake pia wakimsifia kuwa ni mtamu. Muda wote nilikuwa bize na kamera, ila hali yangu ilikuwa mbaya kwa niliyokuwa nayaona. Yule dada inaonekana alikuwa mtamu kweli, kwa sababu wale jamaa wakati wanafanya, kuna wengine mpaka walikuwa wanaongea kilugha chao kwa raha walizokuwa wanahisi, na walirudia mara mbili mbili, kuna wengine mara tatu pia. Kila mara walikuwa wanamhusisha madawa ya kulevya ili asije akazinduka. Walipochoka wakaniambia na mimi nizame. Mimi nikagoma, walitaka kuniletea shida, ila Bruno akawaambia waniache. Tulipoandalia saa ilikuwa inaelekea saa 12 asubuhi. Wote tulichanganyikiwa kwa sababu mpango wetu ulikuwa tumrudishe siku hiyo hiyo, kitu ambacho kwa wakati ule hakikuwezekana, kwani palikuwa pamepambazuka kabisa. Walimfunika macho na mdomo kwa kitambaa cheusi na kumfungia mikono kwenye kichwa cha kitanda, kisha Bruno akatuita pembeni wote na kutuambia kwa kuwa haiwezekani kumrudisha kwa leo, acha akae mpaka usiku, pia itampa muda akatoe hiyo video tuliyochukua ili endapo akitutambua tumtishe nayo. Mchana kutwa wale jamaa walishinda kwa Bruno huku wanamfanyia sherehe yule dada kwa Kumwingilia kwa zamu. Nilirudi nyumbani saa 3 asubuhi. Muda huo pipi rungu yangu inauma. Kwa kusearch network muda mrefu bila kuipata, wakati wale jamaa wanamwingilia yule dada, mimi mzuka ulikuwa unanipanda sana. Sema nilivumilia tu. Jioni simu yangu ilizima chaji kutokana na katizo la umeme. Nilipokuja kuiwasha majira ya saa 6 usiku, meseji ya Bruno iliingia. Yule mjinga tumemrudisha, tumemtupa getini. Na frashi yenye kila kitu tumeifungia kwenye kiuno chake, ataangalia akiamka Manina, na tumemtishia sana. Poa, simu yangu ilizima ndio maana sijatokea. Poa, ila wale jamaa wamechukia kwa nini umezima simu na wana wasiwasi huenda una lengo la kutusaliti. Sikujibu ile meseji nikanyamaza. Wiki 2 zilipita tokea lile tukio lifanyike na uoga niliokuwa nao ulianza kupotea, kwani hakukuwa na taarifa zozote zilizozungumzia lile tukio. Nilikaa na Fatuma chini nikamweleza kwa kifupi kuhusu yule mtoto. Fatuma hakuamini, akaniuliza, ina maana yule kijana ndio wewe? Lazima. Mtoto ndio huyo huyo na mama yake yupo wapi kwa sasa? Yupo tu. Nilimpigia Tina nikamweleza, kwa kweli hakuamini. Tukapanga kuwa wiki ijayo tuende kwa mama yake Fatuma, ambapo ndiko mtoto alipo, na Fatuma alishampa jina la Juma. Tina alifurahi ila hakuamini, alisema mpaka atakapomwona. Siku 2 kabla ya kwenda, Bruno alinipigia akaniambia, Abasi, unajua sikuwa nimeangalia hii video kwa makini. Ina nini kaka? Yaani kama ikitokea tukashtukiwa wa kwanza kukamatwa ni wewe. Itaendelea.